Wahenga wanaposema mcheza kwao hutunzwa na mkataa kwao ni mtumwa, huwa wanamaanisha. Hii naiona katika timu ya Mashujaa FC kutoka mkoa wa Kigoma. Wahenga waliposema asiyefanya kazi na asile na anayefanya kazi ale ipasavyo. Hii naiona kwa mashabiki wa Mashujaa kutoka katika mkoa wa Kigoma. Wamekuwa ni watu bora sana na imara kwa ujumla katika timu yao ya Mashujaa. Nikiwa na maana afisa habari wa timu ya Mashujaa, nikiwa na maana kwa mchango mkubwa wa chungu cha moto cha Mashujaa, nikiwa na maana kiwango kikubwa kilichoonyeshwa na wachezaji ndani ya msimu huu, nikiwa na maana ni Mashujaa ndio timu pekee katika mechi hii ya mwisho bakiza timu mbili, timu pekee iliyoweza kuingiza mashabiki uwanjani kwenda kuingia kwa shilingi 1000 tu, kwa maana ya kutaka timu yao ya Mashujaa kupata pointi 3 za lazima kutoka kwa Mtibwa Sugar kutoka huko Manungu Turiani Morogoro. Mashujaa ikiwa na lengo la kutaka kumsindika mawe chini ya ardhi timu ya Mtibwa Sugar, yani kwa maana ya pale alipo Mtibwa, yani anagongelewa msumali na Mashujaa, wao wakitaka kukwea pipa kwenda juu zaidi ya pale walipo. Kwa ujumla msimu huu NBC Premier League, watu ambao wana mchango mkubwa sana katika timu ya wana mapigo na mwendo kwa maana ya Mashujaa FC ni mashabiki, viongozi na management ya klabu ya Mashujaa kwa ujumla. Hiyo ndio Mashujaa FC, wana mapigo na mwendo. Endeleeni kutupa thamani mkoa wa Kigoma.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefungua salama kwenye kampeni yetu ya tawi tu tawi, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba tunahamasisha wana Kigoma kesho waje kwenye mchezo wetu dhidi ya Mtibwa, lakini pia wakumbuke tuna mchezo mwingine tarehe 28 siku ya Jumanne dhidi ya Dodoma Jiji. Tunashukuru kwamba tumeanzia Ujiji, tumekwenda salama, watu wametuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana. Tumetoka hapo tumekwenda Kibirizi, pia kuna mwamko mkubwa sana, wana Kigoma wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu. Tumekuja Mwandiga ndo yani sijawahi kuona. Kwa kweli wameonyesha vitu ambavyo mimi mwenyewe nimefurahi sana. Kwa hiyo niwaombe kwamba hiki ambacho tumekiona tukiwa mtaani, tukiwa barabarani, basi kesho na siku ya tarehe 28 tuendelee kwenda kukionyesha tukiwa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kwenye mechi yetu ya Jumamosi, yani kesho dhidi ya Mtibwa, lakini pia wajitokeze kwa wingi zaidi kwenye mechi ya tarehe 28 siku ya Jumanne dhidi ya Dodoma Jiji ambayo itakuwa mechi ya mwisho kwenye ligi kuu, kwenye mzunguko wa ligi kuu kwa mwaka huu. Kwa hiyo nawaomba wana Kigoma, wana Mwandiga, wana Ujiji, wana Mwanga, sehemu zote za Kigoma, hata kule wilayani wajitokeze kwa wingi, kwa sababu baada ya mechi ya tarehe 28 hakutakuwa tena na mechi za ligi kuu. Kwa hiyo kwenye hizi mechi mbili ya tarehe 25 na tarehe 28 ningeomba waje kwa wingi sana kutuunga mkono ili sisi sasa tupate hamasa, tubaki na deni moja tu kuhakikisha kwamba tunarejesha furaha kwa wana Kigoma kwa kufanya vizuri. Kwamba tunahitaji kutoka zaidi, kwamba sasa hapa tumetoka eneo la mjini, lakini tunahitaji kutoka nje zaidi ya eneo la hapa manispaa hii. Yaani tunatakiwa tutoke mpaka wilayani, twende kwenye maeneo mengine ambako tunatakiwa kuwafikia wana Kigoma popote walipo ili tuongeze idadi kubwa zaidi. Kwa hiyo tumejifunza kwamba tukitoka zaidi na watu watakuwa wengi zaidi. Kwa sababu hii tumefanya kwa mara ya kwanza, tumetoka tumeingia mtaani, lakini mwitikio umekuwa mkubwa sana. Sasa kutokana na hilo tunaamini kwenye awamu ijayo tumejifunza kitu kwamba kwenye ligi ya mwaka 2024 2025 kutakuwa na mwamko mkubwa zaidi kama tutafanya kama hivi mapema. Kauli mbiu njoo tuujaze uwanja, tuchukue pointi 6, tuendelee kuwa kwenye ligi kuu. Kwanza moja, nimekuwa naona ni deni kwangu kwa sababu kwa mwitikio ambao umetokea sasa nina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba kwenda kuwaambia wachezaji kwamba huko nilikopita tumepewa sapoti kubwa sana. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wana Kigoma ile sapoti tuliopewa wao sasa wachezaji wawadhihirishie kwa vitendo kwa kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho na mchezo unaofuata ili tuendelee kuungwa mkono zaidi. Lakini kipekee niseme tu kipekee nawashukuru sana kamati ya hamasa ikiongozwa na mwenyekiti wake Mr. Singso pamoja na katibu wake Mr. Fo. Hao wote wamefanya kazi kubwa sana. Sisi leo tusingepata mapokeo haya kama wao wasingekuwa wameandaa matawi, sisi tupokewe hivi. Lakini niseme tu Kwamba hii yote imefanyika chini ya uongozi wa mwenyekiti wa timu ya Mashujaa, Meja Abdul Tika. Yeye kipekee amefanya kazi ya kuhakikisha kwamba anatupanga, tunakubali plani zetu, amezipitisha plani zetu na ametupa kibali cha kwenda kufanya hii kazi. Kwa hiyo yeye peke yake naweza nikamwambia kwamba ametuongoza vizuri kwenye klabu yetu kuanzia pale ambapo amekuja kushika mamlaka yake mpaka sasa hivi, na naamini uongozi wake utatupeleka kwenye msimu ujao wa ligi 2024 2025.